Matangazo haya, mtazamaji, yanapeperushwa moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke, kwenye YouTube na vile vile Twitter @KBCChannel1. Karibu, mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Ann Wangechi. Tukianza ni kwa serikali imetangaza amri ya kutotoka nje usiku wa kipindi cha mwezi mmoja kwenye kaunti ya Marsabit.
Akitangaza amri hiyo ya kafyu, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i alisema uamuzi huo umekusudiwa kuwapa maafisa usalama fursa ya kukabiliana na visa vya utovu wa usalama vinavyoshuhudiwa kwenye kituo hiyo.
Na mwanahabari wetu Zainab Said anatupa taswira kamili.
Katika kisa mojawapo cha mashambulizi ya hivi punde kwenye kaunti ya Marsabit Alhamisi iliyopita, watu watano wakiwemo chifu mmoja na naibu wa chifu walipoteza maisha yao wakiwa waathiriwa wa mashambulizi ya majambazi waliojihami katika eneo hilo. Ni kutokana na sababu hii ambapo sasa serikali siku ya Jumatatu imetangaza amri ya kutotoka nje usiku kwa kipindi cha siku 30 zijazo.
With effect from 6 p.m. tonight, we have placed the whole of Marsabit County under curfew.
Matiang'i alisema amri hiyo ya kafyu itawapa maafisa usalama fursa ya kurejesha utulivu katika eneo hilo.
Everyone in Marsabit who needs food will get food. Everyone in Marsabit who needs water will get water. Even that aspect of our government's work is going to be heightened. We are surging the numbers of those who are going to do relief food distribution there. The kind of beastly acts that we have seen in that area must come to an end. We are now ready, prepared and available to address that cleanup in Marsabit once and for all. We are prepared for its challenges. It is not going to be easy, and we are not going in there to be popular. We are going in there to solve a problem.
Aidha, Matiang'i alisema inasikitisha kuona kwamba juhudi za kurejesha nidhamu zilizoanzishwa na serikali kwa kuwashirikisha viongozi wa kidini hazijafua dafu, na akawashutumu viongozi wa kisiasa katika eneo hilo kwa kutokuwa waaminifu.
Security challenges in Marsabit have been by far recently the most costly in our country. You know the lives of the leaders that we have lost as a result of these challenges, the lives of our ordinary citizens that we have lost as a result of these challenges. We've used elders, local lay leaders, brought together political leaders in the county to try and persuade them to reduce their arms race in that county. It's like they're in a race of who will acquire more illegal arms and who will arm their goons more than the other.
Wakati huo huo, Matiang'i alisema serikali imeanzisha operesheni ya kutoa silaha zote haramu kutoka kwa mikono mwa raia katika kata ndogo ya Komu, kaunti ya Isiolo. Aidha, Matiang'i alisema zoezi la kutoa silaha haramu litatekelezwa pia katika eneo la Sololo karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia. Nikiripotia Darubini, mimi ni